Miss Rosemary Johnson, Miss Travel World Nigeria, and we are at Tsavo Wildlife Animal Care. This is my national costume, which the name is the Woman of Power. It's actually encouraging and celebrating women who has taken up spaces in the society. Women from agriculture to the market woman to the women who make these beautiful beads I'm putting on here. The colors I'm wearing, the gold, is celebrating our rich gold and jewelries in Nigeria, and the green stands for agriculture. So this is encouraging women both in Nigeria and all over the world to please take up space.
Namaste everyone, my name is Aarti. I'm from India and also I'm representing India in Tanzania for Miss Travel World 2024. As you all can see, we are here at the national park and you can see the animals around here. We are literally having fun with the animals. We are feeding them and can't tell you that how happy I am to be here. And this Miss Travel World Tourism, it's like a dream project I have ever done. I mean, it's a best decision of my life. I mean, I'm traveling literally every day and I'm experiencing new things like wildlife, safari. It's just amazing, amazing.
Hello world, hello Tanzania, Jambo Arusha. My name is Miss Amina Oprong, proudly representing my nation, Kenya. Kenya is the hope of majestic wildlife and the most innovative tunnels in the world. And for my national costume today, I'm carrying with me the whole flag of my nation, Kenya. From my headgear to the neck piece, to my bracelets and to my anklets, I'm here to represent my Kenya. The black part of the flag shows our people in Kenya. We are black, our country. That's the color that defines us. The green shows the vegetation in my nation. Kenya is green. The red shows the blood that was shed before we got independence. And the white part is the peace that we got after we gained independence as a nation. Courtesy of Miss Travel World 2024, we visited several wildlife and together with other queens, together with other models, we've interacted with animals, the big five, some of the big five, the lion, we met the lion, we met the zebras, we met the giraffes and other animals.
Habari, jina langu ni Agnes Satura, Miss Travel World Tanzania 2024. Na leo tuko hapa Tsavo Wildlife na hili ni vazi langu la taifa. Na kila kitu kinachopatikana katika vazi langu hili kinawakilisha kitu ambacho kinapatikana nchini Tanzania. Nikianza na mnyama huyu, huyu ni tembo, ni mmoja kati ya wanyama watano wanaopatikana nchini Tanzania. Sikuweza kuweka wanyama wote, lakini nimemweka huyu kuwakilisha wengine. Tukija katika hizi, hii pembe zinawakilisha pembe za ndovu za nchini Tanzania na wanyama wengine na malighafi zingine zinazopatikana nchini Tanzania. Na kuna rangi katika vazi hili, nikianza na blue. Blue hii inawakilisha vyanzo vya maji vinavyopatikana nchini Tanzania, na kuna blue hii inawakilisha madini ya Tanzanite, madini yanayopatikana nchini Tanzania peke yake. Tukija hapa unaona kuna kijani. Kijani hii inaonyesha uoto wa asili unaopatikana nchini kwangu. Na hapa kuna hizi shanga zinaonyesha mila ya Kimasai. Wamasai wanapatikana nchini Tanzania, mkoani Arusha na sehemu zingine. Pia katika vazi hili kuna nyeusi. Nyeusi inawakilisha Watanzania. Sisi rangi yetu ni nyeusi, kwa hiyo tumewakilishwa na rangi hii. Na katika nguo yangu kuna hii nguo ya chui chui, nayo inawakilisha mnyama chui ambaye pia yupo katika wanyama watano wakubwa.
Nimefurahi sana kuwa hapa kwa sababu hii sehemu ilikuwa ni moja ya sehemu ambazo nilitamani kuzitembelea, lakini kupitia Miss Travel World nimeweza kutembelea sehemu hii na naona kabisa ndoto yangu imekuwa kweli.
Hi everyone, my name is Julie and I'm representing Czech Republic, and this is my national costume, which is inspired by the crystals and glass, which is very well famous in Czech Republic. The Czech Republic is known for being the heart of glass and beads and crystals. It is designed by the brand Preciosa, which has a worldwide production of crystals and glass, and of course this part of the dress is representing the glass part, that's why it's see-through. And of course my hatband, I cannot forget that. It's inspired by the Czech traditional wear, by the costumes, and it's made in Slovakia because we used to be one country, but in 1993 we split it. So I'm really grateful that Slovakian brand Magalea Accessories has decided to help me with the dress, and they made a special crown and the earrings for me. So right now we are at the Serengeti Wildlife place, and I'm really grateful that we can be here with the Miss Travel World team, because safari and seeing the animals, being able to touch them has been on my bucket list, and so my dream came true today. So it's a wonderful experience and I will never forget these memories for the rest of my life.
The Same Qualities Foundation katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake inakuletea msimu wa sita wa SQF Cleft Marathon itakayofanyika Septemba mosi 2024 katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mbio hizi zitahusisha kilomita 21 kwa shilingi 30,000, kilomita 10 kwa shilingi 25,000 na kilomita 5 kwa shilingi 20,000. Unaweza kujisajili kupitia lipa namba ya 5427230, jina ni The Same Qualities Foundation, au tembelea tovuti yetu kwa anwani www.samequalitiesfoundation.org. Kwa maelezo zaidi fika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, hoteli ya Palace ya Arusha na SQF makao makuu yaliyopo PSSF Njiro, au tupigie simu nambari 0766 177 246 na 0769 250 101 au 0759 999 888. Mgeni rasmi katika mbio hizi ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mbio hizi zimedhaminiwa na Azam Media, watakuletea matangazo haya mbashara kabisa. SQF Cleft Marathon, hatua moja,
Tabasamu moja.